الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika darsa yetu ya leo tulishia katika hadithi ya sita katika kitabu Riyadhus Salihin, hadithi ambayo kaipokea Saad bin Abi Waqqas. Ni hadithi ambayo kwa ujumla Saad alielezea ile ziara ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika am Hajjatul Wadaa, yani ziara ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfanyia Saad ilhali Saad akiwa ni mgonjwa, kama alivyoelezea mwenyewe kwa kusema jaani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja alinijilia mimi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yauduni ama hajjatil wadaa, ilhali ni mwenye kunitembelea. Na ziara hii inakusudiwa ni iada, yani mtu kumtembelea mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtembelea Saad ilikuwa ni kumliwaza kama vile ilivyo kawaida, na ni mwenendo wa Kiislamu kwamba mtu anapoumwa kwamba wewe kumtembelea ni katika mwenendo na ni katika suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saad asema alinitembelea mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika am hajjatul wada, katika ule mwaka wa hijjatul wada, min waj'in, kutokana na maumivu au maradhi ambayo ishtadda bi, yalinipata ikawa ni makali sana. Faqultu ya Rasulullah, Saadi akasema, kisha nikasema kumwambia ewe Mtume wa Allah, inni qad balagha bi min alwaj'i ma tara, hakika yangu mimi imenifika yale unayeniona katika maradhi, yani maumivu anayapata Saad. Wa ana dhu malin, na ilhali mimi ni mwenye mali. Wala yarithuni illa ibnatu li, na wala hakuna yeyote yule kunirithi isipokuwa binti, yani binti yake Saadi mmoja tu, alikuwa na mtoto mmoja kwa wakati huo. Afa atasaddaqu bi thuluthi mali, je, naweza kutoa sadaka theluthi mbili katika mali yangu? Manake mwenyewe anasema kwamba mimi ni mtu mwenye mali nyingi, na taban Saadi alikuwa na mali nyingi. Kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, je, na ruhusa mimi ya kutoa sadaka theluthi ya mali zangu, theluthi mbili? Qala la, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana. Qultu, Saadi akaendelea kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikasema fashatru ya Rasulullah, basi nitoe nusu ya mali ewe Mtume wa Allah. Qala la, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la. Qultu, Saadi akaendelea kusema kwa kusema fathuluthu ya Rasulullah, basi nitoe theluthi moja katika mali yangu ewe Mtume wa Allah. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema athuluthu wathuluthu kathir, kama ni hivyo basi toa theluthi, yani theluthi moja, lakini pia hiyo itaonekana kwamba ni nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kumbainishia kwa kumwambia innaka, yani hakika yako wewe ewe Saad, antadhara warathataka aghniya, ukawaacha warithi wako, pengine ukaondoka ile mali ambayo umeiacha ni haki ya warithi wako, kwa hiyo ukawaacha warithi wako na ilhali wao ni aghniya, ni matajiri, khairun min antadharahum alatan, ni bora kuliko ukawaacha ilhali wao ni maskini. Yatakafafuna nnasa, wakawa ni wenye kutoka, wakawa ni ombaomba, wanaomba watu. Wa innaka lan tunfika nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah, na hakika yako wewe hutotoa chochote katika kile ambacho unakitoa na ilhali umenuia, umewekania kupata kwa hicho unachokitoa Kupata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, illa ujirta alaiha, isipokuwa utalipwa kutokana na hicho ulichokitoa, maadamu tayari uliweka nia kwamba natoa hiki kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta ma taj'alu fi imra'atik, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yani hata kile ambacho Mtume hajamwambia kitu kikubwa, yani kachukulia kitu ambacho ni kidogo, na wakati mwingine kinaweza kikaonekana kwamba ni kitu labda ni mchezo na nini, lakini maadamu utakapokuwa umekusudia kupata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, utapata ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tonge ambalo mtu anaweza akatoa akamlisha mke wake ni jambo toba linaonekana kama kitu cha mchezo kabisa, lakini maadamu kwamba atakuwa amekusudia kupata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, basi haitoruka patupu, ni kwamba ujira wake atakuwa ameupata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume SAW salam akamwambia, hatta ma taj'alu fi imra'atik, mpaka hata kile au tonge ambalo unaweza ukampatia mke wako ukamlisha, hilo utalipwa. Qal, kisha akasema, faqultu, nikasema, yani Saadi anasema nikasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ukhallafu ba'da ashabi, je, naweza nikaachwa muda fulani baada ya jamaa zangu kuondoka? Huyu Saad yeye alikuwa ni miongoni mwa wale muhajirina waliotoka Maka wakahamia mji wa Madina, lakini baada ya hapo, kama ilivyo kawaida, mtu anarejea katika sehemu ambapo alipokuwa ametoka, lakini hakuwa na maana ya kwamba akaishi katika mji wa Maka, bali ilikuwa ni aibu kwa maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa wamefanya hijra, hata baada ya kufunguliwa mji wa Maka, wao wakawa wanatamani kuendelea kubaki katika mji wa Madina. Wanaona kama ni aibu fulani yeye kurejea kule, bali wanaona ujira utakaopata kule ni mkubwa zaidi. Akamwambia Rasulullah, je, nitaachwa labda baada ya kwamba na jamaa zangu wakaondoka, mimi nikabaki baki au labda nikaishi? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innaka lan tukhallafa, hakika yako wewe hutoachwa. Fatamala amalan tabtaghi biha wajha Allah, ukawa umefanya amali ambayo kwa amali hiyo ukawa unatarajia ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa zdadta bihi darajatan wa rifa, isipokuwa utazidisha daraja na rifa, yani kuwa katika manzila ambaye ni juu, kuonyesha hata ule ule mji ambao kwamba wewe uliuhama kisha ukarejea pale ukapata udhuru ambao ni kisheria, pengine umekufanya ukashindwa kutoka pale kuelekea kule ulipokuwa umehamia, lakini ukafanya kheri katika huo mji ambao ulikuwa umeuhama, na kheri ile ukawa unahitajia ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa tayari utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utajiongezea daraja. Walaallaka an tukhallaf, na huenda pia ukaachwa, hatta yantafia bika aqwamun, mpaka baadhi ya watu au mpaka watu wakaweza kunufaika kupitia wewe, wayudharra bika akharuna, au hata wengine wakadhurika kwa kupitia wewe. Allahumma mdhi li ashabi hijratahum. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaombea dua kwa kusema, ewe Allah, wakamilishie maswahaba zangu hijra zao, wala taruddahum ala aqabihim, na wala usiwarejeshe nyuma ya visigino vyao, bimaana wakarejea ima katika ukafiri. Lakini albaisu Sa'd bin Khawla, lakini aliye yani maskini ni Sa'd bin Khawla. Yarithi lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an mata bi Makkah. Hapa ni kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsikitikia Sa'd bin Khawla kwa kuwa yeye alifia katika mji wa Makkah. Haina maana ya kwamba labda akafanya kosa kufia, kila nafsi imeandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala mahali pa kufia. Yani kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataraji maswahaba zake baada ya kuwa wamefanya hijra basi wafie kule kule walipokuwa wameshahamia. Hii ni hadithi ambayo tulichukua katika juma lililopita, lakini pia kuna fawaidi ambazo ni nyingi zinazoambatana na hadithi hii. Miongoni mwa fawaid, kwanza kabisa, anna min hadi rasuli sallallahu alaihi wasallam, yani katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyadat almardha, kuwatembelea wagonjwa. Hii ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi sisi tunatakiwa tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwani amekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi ni kiigizo chema.
Huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na kuwa yeye alishaghufiriwa madhambi yake, lakini angalia namna gani alivyokuwa akiishi na jamii, namna gani alivyokuwa akiishi na maswahaba zake. Alikuwa hakai siku moja akimuona fulani hayupo, isipokuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuliza yuko wapi fulani, na ilhali alikuwa akimuona katika swafu. Huu ni mwenendo ambao sisi kama umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tujipambe na sifa hiyo ya kuwatembelea wagonjwa. Juma lililopita nilisema ni aibu kwa Muislamu. Unaweza ukamkuta jirani yako pengine anaumwa akakaa wiki nzima na ilhali hujui jirani yako kwamba ni mgonjwa. Labda siku ukasikia tu yuko Mount Meru, yuko sijui hospitali gani, yuko wapi, na hii ni aibu. Kumbe ilikuwa inatakana hata kila siku ukiamka kwamba ujue majirani zako, je, ni wazima, wameamkaje, nani mgonjwa, kama kuna mgonjwa na siku mbili tatu nne, umpitie umjulie hali yake. Huna nafasi, una udhuru wa kisheria, baadaye ukirejea basi mtembelee. Hili linajenga mawadda kati ya Muislamu na ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo huu ama hili la Mtume swalla salama kumwendea Saad na ilhal Saad alikuwa ni mgonjwa, ni kuonyesha huu ndio mwenendo, na sisi tunatakiwa tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Nukta ya kwanza, anna min hadi rasuli sallallahu alaihi wasallam iyadat almardha, katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwatembelea wagonjwa. Liannahu aada Sa'd bin Abi Waqas radhiyallahu anhu, kwa sababu tunamuona yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtembelea Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu. Wa fi iyadati almardha fawaidun, lakini pia katika huku kuwatembelea wagonjwa kuna fawaidi ambazo ni nyingi. Lilaidi wa fawaidi lilmaudi, kwa yule atakayefanya ziara mwenyewe, atakayetoka kwenda kumtembelea kuna fawaidi ambazo atakazozipata. Kadhalika hata yule utakayemtembelea pia na yeye kuna fawaidi ambazo atakazozipata. Ama alaid, ama kwa yule aliyefanya ziara, yule aliyotoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa mgonjwa, fa innahu yuaddi haqqa akhihi almuslim, huyu atakuwa ameshatekeleza haki ya ndugu yake Muislam. Lianna min haqqi akhika almuslim, kwa sababu katika haki za ndugu yako Muislam, an taudahu idha maridha, ni wewe kumtembelea pale anapougua. Anapokuwa ni mgonjwa, basi inatakiwa umtembelee. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, anna alinsana idha aada almarid, ya kwamba mtu atakapomtembelea mgonjwa, fa innahu la yazalu fi makhrafati aljanna, kwa wakati ule akiwa ameanza hatua ya kwanza nyumbani kwake mpaka kwa mgonjwa, akaendelea kubaki naye mpaka anatoka pale, ataendelea kubaki kama katika mabustani ya peponi, atakuwa katika mabustani ya peponi hata yaud, mpaka pale atakapokuwa ni mwenye kurejea. Nukta ya tatu, wa minha anna fi dhalika tadhkira lilaid, kwamba hilo la wewe kumtembelea ndugu yako mgonjwa kuna kumkumbusha au kuna kukumbusha wewe binicmatillahi, ile neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, bisiha au binicmatillahi alayka bisiha, ile neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amekuneemisha wewe, neema ya afya. Liannahu idha raa hadha almarid, kwa sababu huyu anayefanya ziara pale atakapomuona yule mgonjwa, wa raa ma huwa fihi min almarad, na akamuona au atakapomuona na akaangalia yale maradhi ambayo yamempata, thumma raja ila nafsi, kisha akairaji nafsi yake yeye mwenyewe akajitazama, waraa ma fiha min as-siha wal afia, min as-sihhati wal afia, akayaona yale ambaye yeye anayo katika afya nzuri, arafa qadra ni'matillah, basi atatambua neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile neema ambayo yeye anayo yule ndugu yake ambaye ni mgonjwa, yeye anajiona ana afya, anatoka anakwenda kumtembelea, anarudi, anaweza akafanya lolote lile, basi atajitambua ya kwamba ana neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine hizi neema tulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala inatakiwa tujitathimini, na wala si jeuri zetu sisi kuwa na afya, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala akatupatia, na tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Wa kullama dhakaraha, na kila atakapozikumbuka zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya afya ambayo ameruzukiwa na ilhali anamuona ndugu yake kalala kitandani, ahabba alladhi yaudahu, bas atakapoiona, kullama dhakaraha ahabba alladhi yauduhu, wa hadha yadhharu kathiran fima idha bara almarid, hili litampelekea Taban, katika kipengele cha tatu tumesema hilo litamkumbusha huyu anayemtembelea mgonjwa ile neema ambaye atakayekuwa nayo, ilhali anamuona ndugu yake kalala, basi hili litamfanya yeye siku zote aweze kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kujua kwamba ni neema ambayo yuko nayo. Wa minha, na miongoni pia mwa fawaidi katika hadithi hiyo anasema anna fiha jalban lilmawaddati walmahabba, kwamba kuna kuvuta mapenzi na mafungamano kati ya mgonjwa na yule ambaye amemtembelea. Fa innal insana, kwa sababu ya mtu, idha aada almaridha, atakapomtembelea huyu mgonjwa, sarat hadhihi aliyadatu fi qalbi almaridhi daiman, yani ziara hii itaendelea kubaki katika moyo wa yule mgonjwa abadan, hatosahau. Yani ni nukta ameiweka katika moyo wake, haitosahaulika. Kwa ile ziara tu ulomfanyia akiwa ni mgonjwa pale, sawa sawa umemkadimisha, umempelekea chochote kile kikaweza kumsaidia, au hukujalio chochote, ile ziara tu umemtembelea, awe hospitalini, awe nyumbani kwake, awe sehemu yoyote atakapokuwa, hili halitotoka kwenye moyo wa mgonjwa pale atakapokuwa ni mwenye kupata afya. Yatadhakaruha, atakuwa ni mwenye kuikumbuka. Wa kullama dhakaraha, na kila atakapoikumbuka hiyo ziara, ahabba alladhi yaudahu, basi atamkumbuka yule ambaye alimfanyia hiyo ziara. Wa hadha yadhharu kathiran fima idha bara almarid, na hili mara nyingi linadhihiri, nyote ni mashahidi kwamba mtu alipokuwa amemfanyia mtu ambaye ni mgonjwa ziara, basi pale atakapopona ni kwamba mahaba yatakuwa ni ya hali ya juu, pengine yanaweza yakazidi hata yale mahaba ambayo walikuwa nayo kabla ya hapo hivyo. Wa hasulat minhu mulaqat, bali pia itapatikana mafungamano. Tajiduhu yashkuru mink, yatashakkaru minka, mara nyingi utamkuta anakushukuru sana. Watajidu anna qalbahu yansharihu bihadha shay, na utamkuta mara nyingi moyo wake una furaha sana pale unapokutana naye. Hizi ni fawaidi ambazo zinazopatikana kwa wewe kumtembelea mgonjwa. Ama almaud, ama kwa huyu ambaye amefanyiwa ziara, hizi ilikuwa ni kwa huu upande wa mtu aliyofanya ziara. Ama yule anayetembelewa sasa ambaye ni mgonjwa, fa inna lahu fiha faidatan aidan, kadhalika yeye pia kuna fawaida ambazo zinazopatikana. Liannaha tuannisuhu, wewe kumtembelea kutamfanya aliwazike, wa tashra sadrahu, bali pia litafanya moyo wake uwa na inshirah, wa yazulu anhu ma fihi min alhammi walghammi walmarad, na wakati mwingine huenda likampelekea kwamba hata alikuwa amejihisi ni mgonjwa sana, huenda akajihisi utakhfifu fulani. Wa rubbama yakunu alaidu muwaffaqan, na huenda huyu alofanya ziara huenda akawa ni mtu ambaye ameafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yudhakiruhu bilkhairi wattaubati walwasiya, wakati mwingine hata akaweza kumkumbusha masala ya khairi, akamkumbusha masala ya tauba. Pengine mtu alijisahau sahau, kwa kuwa tu wewe ni mtu wa kheri umemtembelea ukaweza kumkumbusha vitu kama hivyo, vikawa ni sababu ya yeye kutubia na kupata pengine kama Allah atakuwa amekadiria kumuondoa katika maisha ya dunia, akawa amerejea na ilhali ametubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walwasiya kadhalika, kama pengine alikuwa ni kutoa wasia na kajisahau, akaweza kufanya hivyo. Idha kana yuridu ayusi bi shay'in alayhi min ad-duyun, pale atakapokuwa amekusudia pengine kutoa chochote katika wasia, pengine ana madeni wa ghairi, ana mengine sio kwa hayo, fayakunu fi dhalika faidatun kabiratun lilmaud. Kwa hiyo wewe ziara yako kumtembelea itakuwa imezaa matunda makubwa kwa huyu uliyemtembelea, kwa sababu utakuwa umemkumbusha mambo ya khairi, utakuwa umemkumbusha masala ya tauba, kwa hilo likawa limemsaidia yeye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qala alulama, na kwa sababu hilo au kwa sababu hiyo kasema maulama, yambaghi liman aada almarid, kama vile adabu za mtu anapotaka kumtembelea mgonjwa namna gani anatakiwa awe. Ulama wakasema yambaghi liman aada almarid, anatakiwa au inatakikana kwa yule atakayemfanyia ziara, atakayemtembelea mgonjwa, ayunafisa lahu fi ajalihi, ay yufrihuhu, anatakiwa kwanza amuingizie furaha, yani amtolee maneno ambayo ni ya furaha, sio maneno umefika kwa mgonjwa bana, wewe unaumwa maradhi haya, mjomba wangu alikuwa na maradhi kama haya na yalimuondoa duniani, kana kwamba unamzidishia machungu juu ya machungu. Kinachotakikana kwako wewe, mpatie maneno ambayo ni ya kumfanya moyo wake uweze kupata furaha. Hii ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo jepesi hili, tiba zake ni nyepesi. Kwa kufanya hivi huenda akajihisi moyo wake kuweza kufanyaje, Kufunguka. Kwa hiyo anatakiwa kwa huyu anayefanya hii ziara amwambie maneno ambayo ni mazuri. Yaqul, natakiwa aseme masha leo nakuona uko katika kheri tofauti hata na ulivyokuwa jana. Yani leo naona mashallah uso wako una bashasha, uko katika mazingira ambayo ni mazuri, nahisi unaelekea kupona kabisa na vitu kama hivyo. Walaisa laziman, na pia sio lazima sana ayaqula lahu anta tayyibun mathalan, yani kumwambia wewe uko vizuri, liannahu qad yakunu alyawma ashaddu maradan min amsin, huenda hivi leo ikawa pengine maradhi yake yako juu zaidi kuliko jana. Lakini yaqul, lakini kinachotakiwa kwa huyo anayefanya hiyo ziara aseme anta alyawma fi khairin, hivi leo uko katika, yani unaonekana uko vizuri. Lianna almu'mina, kwa sababu ya mu'min kullu amrihi khair, kwamba mambo yake yote ni khairi. In asabahu dharra, akiwa amepatwa na jambo ambalo ni la maudhi la madhara, fahuwa fi khairin, yeye huhesabika yuko katika khairi. Wa in asabahu sarraun fahuwa fi khairin, bali pia akipatwa na mambo ambayo ni ya khairi atahesabika yuko katika khairi. Fayaqul mathalan, anatakiwa amwambie alyawma anta bikhairin walhamdulillah, na kuona hivi leo mashallah unapendeza, yani unaonekana uko vizuri, wama ashbaha dhalik. Wal ajalu mahtumun, lakini pia tutambue kwamba ajal, yani mauti imeshaandikwa tu. Kama ilikuwa imeandikwa kumpata kwa muda ule ataondoka tu, na kama pia ilikuwa bado, basi hayo yako katika mikono ya Rahman. In kana hadha almarad ajalhu mat, ikiwa maradhi haya kwamba ndo muda wake ulikuwa mtu huyu kuondoka, basi ataondoka. Wa in kana baqiya lahu shay'un min ad-dunya baqiya, lakini pia kama ilikuwa imebakia muda wake wa kuishi katika dunia, basi atabakia haya na baki ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wewe unatakiwa umpe maneno tu ya kumliwaza, hata kama unamuona yuko katika hali ya kuondoka kabisa, wewe hutaki kumkatisha tamani na kuona kama ndo, na wala usije ukampa maneno ambaye ni makali makali akajihisi kana kwamba kwa nini ananiambia maneno haya, huenda labda ananiona mimi niko katika hali ya sakarati au namna gani, likawa limemzidishia machungu. Wayambaghi aidan, bali pia inatakikana ayudhakirahu bitauba, anatakiwa mkumbushe sana kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango wa tauba uko wazi, kuumwa sio kwamba ndo mlango umefungwa, la, mlango wa tauba uko wazi mpaka siku jua linatokea magharibi kuelekea mashariki. Siku zote jua linatoka mashariki kuelekea magharibi, siku likitokea huko hivyo khalasi, tena hapo hamna mlango wa tauba, umeshafungwa hapo hivi. Sasa huyu kuumwa bado ana mlango wa kufanyaje? Mlango wa kutubia pale. Anatakiwa wewe uliomfanyia ziara hiyo umkumbushe masala ya tauba, lakin la yaqulu lahu dhalika bisifatin mubashara, lakini unapomwambia pia haya maneno ya tauba kwamba tubia tubia tubia, usimwambie tu yani mubashara yani, sawa, li'annahu rubbama yanzaid, huenda akajihisi unyonge akakasirika, wa yaqulu fi nafsihi, akawa ni mwenye kujisemesha yeye mwenyewe katika nafsi yake, lau anna maradhi ghaira khatir, lau maradhi yangu haya si maradhi ambayo yanaonekana ni hatari sana, ma dhakarani bitauba, sidhani kama angenikumbusha mimi kutubia. Sawa, eh? Natakiwa utengeneze mazingira fulani hata unapomwambia tauba, lakini si kwa njia ambayo ni ya moja kwa moja kukata tu, la, tengeneze mazingira ambayo yeye mwenyewe hatojihisi hivyo. Lakini yabda'u bidhikri alayat, kipi anatakiwa aanze kwa huyo anayemtembelea? Anatakiwa aanze kwa kumkumbusha, kumsomea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wal ahadith allati fiha thana ala taibin, bali pia amwelezee ziko ahadithi chungu nzima zilizokuja au zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zina sifa za kuwasifia watu wale ambao ni wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akimkumbusha hilo, wayambaghi kadhalika an yudhakirahu alwasiya, bali pia amkumbushe masala ya wasia. La yaqulu lahu ausi, asimwambie tu toa wasia toa wasia, fa inna ajalaka qarib, yani simwambie kwamba toa wasia kwamba ajali yako inaonekana iko karibu, mauti yako yako karibu. Lau qala hadha inzaja, kwa sababu akisema maneno kama yale basi yatamfanya jihisi kupata tabu fulani. Bal mathalan yudhakiruhu biqasasin waridatin alayhi, anatakiwa mpe mathalan visa ambavyo vimempata yeye. Mathalan yaqulu fulanun kana alayhi dainun, kuna bwana fulani alikuwa na deni, wa kana rajulan haziman, kwa ni bwana ambaye ana, ni mtu ana msimamo mzuri, ni mtu ambaye ana, wa kana yuswi ahlahu biqada daini, bali alikuwa pia anawahusia. Unaleta kwa njia ambazo ni za visa ambavyo havito Lenga moja kwa moja akajihisi kana kwamba labda mwambie haya maneno kwa sababu umemuona labda ataondoka au namna gani. Qala ahlul ilm, wamesema ahlul ilm, wayambaghi aidan idha raa minhu tashawufan ila an yaqra alayhi, yani inatakikana kwa wewe uliomfanyia ziara utakapomuhisi katika malami zile alama na dalili unazomuona katika uso wake kana kwamba ana haja fulani, ana shauku fulani ya wewe umsomee kwa kuwa ni mgonjwa, fayambaghi an yaqra alayhi, kwa huyo alomtembelea anatakiwa basi yeye mwenyewe atazame ile hali, kama akimuona huyu bwana anahitajia mimi nimsomee, basi msomee, mfanyie ruqya. Yanfuthu alayhi bima warada ani nabii alayhi salatu wassalam, kimsomea na kimtemea kwa yale ambayo yani zile werdi ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume swalla salam, dua ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume swalla salam, kama vile kusema mathalan adhhabil ba's rabban nasi washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadir saqaman. Wa mithlu qawlihi, na mfano pia wa maneno yake Mtume swalla sallam, rabbuna Allahu alladhi fi samaa taqaddasa ismuk amruka fi samaa wal ard kama rahmatuka fi samaa faj'al rahmataka fil ard ighfir lana hawbana wa khatayana anta rabbut tayyibin anzil rahmatan min rahmatik wa shifaan min shifaika ala hadha alwaja fayabra. Ni katika adiya ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam za kumwombea mtu ambaye ni mgonjwa. Au yaqra alayhi bi surati al-Fatiha, au pia msomee surati al-Fatiha, wa lianna surati al-Fatiha ruqya, kwa sababu surati al-Fatiha yenyewe ni ruqya, bali Qur'ani nzima yote ni ruqya. Yaqra biha ala al-marda, amsomee huyu mgonjwa, wa ala alladhina ladaghatuhum al-aqrab, bali pia hata wale watu ambao wamejaribu wamegongwa labda na nge au nyoka wama ashbaha dhalik. Famata raa al-aid min al-marid, huyu aid yani aliyofanya ziara atakapomuona huyu mgonjwa, annahu yuhibbu an yaqra alayhi, kwamba kana kwamba anapenda amsomee, faliyaqra alayhi lialla yalja almaridhu ila talabi alqiraa, basi yeye anatakiwa moja kwa moja amsomee ili huyu mgonjwa asije akaanza kuhangaika huku na kule kuweza kutafuta mtu wa kuweza kumsomea. Kwa nini? Kwa sababu kuna ofa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba kuna watu 70,000 ambao watu hao wataingia janna bighairi hisab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raaitu ma ummati 70,000, niliwaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema niliwaona katika safari yake Isra na Miraj, anasema niliwaona watu katika umma wangu 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhabi, watu hao wataingia janna pasina ya hisabu wala adhab. Allahumma ja'alna minhum. Waqal, kisha akasema humul ladhina la yastariqun, watu hao ni wale ambao hawatafuti ruqya, katoka kwenda kuwatafuta watu. Kama ikitokea umepatwa na lolote lile, Qur'ani nzima yote ni shifa. La huna hujiwezi kabisa, basi hapo ndo unaweza ukafanyaje ukamtafuta mtu wa kuweza kukusomea. Lakini ilhali kwamba unaweza kusoma chochote katika Qur'ani, basi jifanyie ruqya mwenyewe ili usije ukafanyaje ukakosa ofa hiyo ya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu hawa wanasema wala yatatayarun wa ala rabbihim yatawakkaluna, kwamba wao wanamtawakali tu Allah subhanahu wa ta'ala. Faqawluhu la yastariqun, kauli yake ambayo ni mahalu shahidi katika hadithi ya Mtume SAW salam aliposema la yastariqun, ay la yatlubuna ahadan yaqra'u alaihim, hawamtafuti yeyote yule awasomee. Fa anta idha ra'aitahu yatashawwaqu litaqra alayhi, lakini wewe ambaye umemtembelea na ukamwona kwamba ana haja ya wewe kumsomea, iqra alayhi, basi msomee, muombee dua, lialla tuhrijahu ila talabi alqira, ili usije ukamfanya akatoka mguu mosi mguu pili kuweza kutafuta watu wa kuweza kumsomea. Na hili ni suala ambalo linatakiwa kila Muislamu kuweza kuisoma dini yake, bali itakuwa ni aibu sana mtu kushindwa kusoma hata Surat al-Fatiha. Surat al-Fatiha tosha, hiyo ni ruqya. Soma ikariri, uwezi hizo zingine, we soma tu na hiyo, na ilhali unamtawakali Allah subhanahu wa ta'ala, basi utapata shifa. Inakuwa ni aibu kubwa sana.
Kuna siku moja bwana mmoja anasema aliitwa kwenda kuwasomea watu, kwenda kufanya ruqya, kenda kawasomea, kasoma kasoma, mwisho siku ilivyofika wale waliokuja kumtafuta pale wamemchukua, wamemfikisha pale, mgonjwa alikuwa taaban, yule kaanza kusoma kasoma kasoma, mwisho siku zile aya ambazo amesoma za katikati ya mashafu huko na nini, kashuka kashuka, kaja kafika kwenye muawidhataini, kasoma na Ikhlas. Alivyomaliza pale, mgonjwa pale kapona kabisa, akaondoka. Alivyoondoka kufika nyumbani saa 6 saa 7 za usiku, muntasafi lail, ikatokea yule mgonjwa akarudi katika hali kama ile. Watafanyaje? Wakaanza kukamatana, nini kifanyike? Maskini ya Mungu, hamna hata mmoja anaweza hata Surat al-Fatiha. Na hii ni nyumba ya Kiislamu, ni nyumba ambayo baba Muislam, mama Muislam, familia yote wanajiita ni Waislamu, lakini mal asafi shadid Surat al-Fatiha la yujidun, hawawezi kuisoma Surat al-Fatiha. Mmoja akasema nisikie kama anasoma soma kulu Allah kulu Allah. Sasa hii kulu Allah yenyewe haijui, maskini ya Mungu. Sasa huyu unataraji kweli aje aipate nini? Aje apate ofa hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa watu 70,000 watakaoingia janna bighairi hisabin wala adhabi, pasina ya kufanyia hesabu ya aina yoyote wala adhabu ya aina yoyote. Swala la kutafuta elimu ni swala ambalo ni la wajibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmi faridha, kutafuta elimu ni swala la faradhi, si swala la hiari. Na muumini wewe ambaye unajinasibisha kwamba ni muumini, bora utafute mazingira mengine. Usiseme mimi ni muumini lakini hutaki kukaa katika mazingira ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Hii ni dini ambayo inatakiwa mtu akae ajifundishe, asome ili umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah anasema hajaniabudu mimi yule ambaye hajanitambua. Utamtambuaje Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kwa wewe kukaa darasani ukamsoma Allah subhanahu wa ta'ala anataka kipi ambaye amekuamrisha na kipi amekukataza Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe ndio utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ukaona kwamba Allah akawasifia maulama kwa kusema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ulama, yani wajuzi ambao wamekaa chini wakamsoma Allah subhanahu wa ta'ala, wakamjua Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakajua ni kipi, nini lengo la wao kuwepo katika dunia hii. Taib, kwa hiyo hawa Mtume saw salam akasema la yatlubuna ahadan yaqra'u alaihim, ambao amesema la yastariqun ni wale ambao hawahitaji kwa yoyote yule awasomee pale wanapokuwa na shida yoyote kuhitajia kusomewa, bali wao wenyewe hujisomea, kwa sababu Qur'ani yote ni shifa. Adiya hizi zinatakiwa kila mmoja, bali ni vitu ambavyo wanatakiwa. Ikiwa wewe mwenyewe unashindwa kujisomea, je, watoto wako huko ndani ya nyumba? Itakuwa ni mtihani. Taib, kisha akasemaje? Kadhalika idha raaita anna almarid, pia vile vile utakapomuona kwamba mgonjwa yuhibbu an tutila almaqama indahu, wakati mwingine yani mgonjwa yani wakati mwingine anaweza akawa mtu mwingine akamtembelea akajihisi dhiki tu na nini, lakini kuna mwingine ambaye anaona ni kipenzi chake akimtembelea anatamani muda wote aendelee tu kubaki pale vile. Sasa wewe uliomtembelea ukiona kwamba kana kwamba ana hali fulani anapenda wewe uendelee kubaki naye na kupiga piga story naye pale, fa atil almaqam, basi jaribu kuvuta, yani kuendelea kubaki naye, fa anta ala khairin wa ala ajrin, kwa wakati huo ukiendelea kubaki naye pale utakuwa uko katika khairi, kadhalika utakuwa uko katika ujira ambao ni mkubwa. Fa atil almaqam inda, endelea kubaki naye kwa muda fulani, wa adkhil alayhi surur, mpatie furaha, maneno mazuri ambayo anajihisi analiwazika kwayo. Rubama yakunu fi dukhuli sururi ala qalbihi sababan lishifai, na wakati mwingine huenda ikawa wewe kumpatia tu maneno mazuri mazuri ikawa ni sababu ya kupata shifa. Lianna surura almarid wa inshiraha sadri min akbar asbabi shifa, kwa sababu wakati mwingine mgonjwa kujihisi furaha fulani na kumpatia furaha ya moyo wake na nini, huenda ni katika zile sababu ambazo ni kubwa za kupata shifa. Fa idha raaita annahu yuhibbuka tabqa fabqi inda, ukiona kwamba anapendelea ubakie kwake basi bakie kwake. Wa atil aljulusa indahu hatta taarifa annahu qad malla, endelee kubaki naye mpaka kipindi ambacho utakachohisi kwamba sasa hivi nahisi ameshachoka, pengine anataka kupumzika. Manake mtu kawaida lazima umsome kisaikolojia, kishamuona tu kwamba huyu sasa hivi anapenda, yani kwamba unavyoongea naye anakujibu, anakuwa na furaha na vitu kama hivyo, endelee kubaki naye kwa kipindi kile. Lakini ukimuona wakati mwingine unasema mtu unaweza kafika ukawa unasema naye, mara wakati mwingine unaona kama anageuza uso au analala anarudishia shuka na nini, Kwa wakati huo wewe mwenyewe unatakiwa usome mazingira, na kama ni kuondoka uondoke, lakini kama ukihisi kwamba anahitajia kuendelea kubaki kwake, endelea kubaki kwake. Ama idha raaita anna almarid mutakallifun, ama utakapomuona mgonjwa kwamba kama vile tu anajikalifisha kwa sababu upo hawezi kukuambia nenda, wala yuhibbu an tabqa inda, wala hapendi wewe uendelee kubaki kwake, au yuhibbu an tadhhaba anhu, anataka uondoke, basi unatakiwa ufanye hivyo, unatakiwa uondoke, usiendelee kubaki katika mazingira hayo. Wa min fawaidihi, na miongoni mwa fawaida zake pia vile vile anasema husnu khuluqin nabii sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hiyo fawaida ambazo zinazopatikana ni ule uzuri wa tabia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala shakka anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ahsanu nnasi khuluqan, na hapana shaka ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika watu ambao wenye tabia nzuri, hakuna mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hilo ndilo lilopelekea Allah subhanahu wa ta'ala kumsifia katika Qur'an aliposema, Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mahallu shahid anasema hakika yako wewe una tabia ya hali ya juu mno, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni tazkia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi msifie msimsifie Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ataendelea kubaki katika daraja ambalo ni la hali ya juu. Hakuna mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kitabia. Walihadha, na kwa sababu hii, kana yaudu ashaba, kulikuwa na haja gani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yuko nao na nini, na tosha tu nikiuliza pale natosha, lakini bado atauliza na atamfuata mpaka alipo, kuonyesha tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata yule kijakazi alokuwa akifanya kazi ya kusafisha tu msikiti pale, siku amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamuona katika mazingira yale, akauliza yuko wapi, sijamuona. Akaambia amekufa ya Rasulullah usiku wa jana na nini. Akaambia kwa nini msingenipa taarifa nikaweza kufanyaje kushiriki katika mazishi yake? Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi katika mazingira yetu tulionayo, mtu anatafuta hata kwenda kumzika ni nani, na wakati ni haki ndugu yako Muislamu anapokufa, anapokuwa akiwa ni mgonjwa tu, unatakiwa mfanyie ziara. Huo ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali akifa pia kwenda kulishai jeneza lake, ukaenda nalo mpaka ukamzika, hilo ni katika mambo ambayo ni mazuri kabisa ambayo anatakiwa muumini aweze kuyafanya. Haya yafanyiki, mtu ataangalia yule ni nani, basi atakwenda yule tulikuwa naye hivi na hivi. Bali kuna ujira mkubwa sana kwa ndugu yako Muislamu. Kisikia tu amekufa na ni Muislamu, unamjua humjui, kwenda kushiriki katika jeneza lake, wewe una ujira mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiwatembelea maswahaba zake, yazuruhum wa yusallimu alaihim, akiwasalimia, hatta innahu yamurru bisibyani sighar. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatembelea hata wale watoto ambao ni wadogo, fayusallimu alaihim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akipita hivi akikuta vitoto vinacheza cheza pale, hapiti tu akaona ni vitoto na michezo yake. Na hili linajenga mahaba, kusalimiana yote yule Muislamu mwenzako unapokutana naye, sawa sawa unamfahamu umfahamu, toa salamu, msalimie, unamfahamu wala humfahamu, adamu umeshajua kwamba huyu ni Muislamu mwenzangu, toa salamu, kwa sababu katika hiyo salamu ni dua, ni dua unamwombea ndugu yako Muislamu, na yeye pia anakuombea maghfira na baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapomwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwani hapo utakuwa umekosa nini? Yani kuna vitu ambavyo kwa ujumla kwamba ni dua tunaombeana na tunapata maghfira na baraka nyingi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tangu umetoka asubuhi, Waislamu wangapi umekutana nao? Wako ambao wamejenga mazingira ya kusalimiana ni yule tu ambaye namfahamu, yule ni fulani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini ndugu yangu katika imani, hata yule unayemuona anatawadha pale anaingia msikitini, huyu humjui ni Muislamu pia huyu. Mpaka uangalie yule unayemfahamu tu, yule ni mjomba yangu, yule ni shangazi yangu, yule ni baba yangu, yule ni nando, nitoe salamu. La, salamu yoyote yule, sawa sawa anavua viatu nje pale, anakwenda, amekutana sokoni, hospitalini, sijui shuleni, wapi, toa salamu. Huu ni katika mwenendo wa dini yetu ya Kiislamu hivi, bali inajenga mahaba. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, bali wewe tu kutabasamu mbele ya ndugu yako Muislamu ni sadaka unatoa hivyo. Achilia mbali ukatoa neno ambalo ni zuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, kusema tu neno ambalo ni zuri, Hilo linakuwa ni bora kuliko kutoa mamilioni ya pesa kisha mapesa yale ukayafuatilia na masimango na vinginevyo, inakuwa ni habaa manthura, inakuwa yote hamna kitu hapo, kuliko tu kutabasamu mbele ndugu yako Muislamu. Maana unamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ya Allah subhanahu wa ta'ala, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, baraka za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yako. Hiyo ni dua na Allah anaipokelea na yeye anakujibu kwa namna hiyo hiyo, wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa sababu hakuna utakachokitoa cha kheri halafu kikapotea, tayari umeshapata ujira. Haya, salamu ngapi ingekuwa umesalimia tu wewe kila unayekutana naye asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, basi hivyo tu, ukiachilia kufuatilia sasa adhkari mbalimbali. Kwa hiyo mu'min anatakiwa ajitambue saa yote ile unapokutana ndugu yako, basi toa salamu. Huo ndio mwenendo wetu wa dini yetu na ndio mwenendo alotuachia sisi na katufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo tunamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaudu ashaba, alikuwa akiwatembelea maswahaba zake, wayusallimu alaihim, akiwasalimia, hata innahu yamuru bisubiani sighari, hata watoto ambao ni wadogo tu wanacheza cheza mle na nini, Mtume akiwapitia anawasalimia, wakati mwingine hata anacheza cheza nao pale vile. Wa min fawaidi hadha alhadith, na miongoni mwa faida pia za hadithi hii, annahu yanbaghi lilinsan mushawaratu ahli alilm, kuwataka ushauri ahlul ilm. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, waulizeni wajuzi ikiwa umetatizika katika jambo lolote lile, basi kabla hujalifanya unatakiwa kwanza uulize. Anatakiwa mwanadamu amtake ushauri mwenye ujuzi. Huna ujuzi na jambo fulani usilivamie. Na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lolote unalotaka kulifanya ambalo ni la kheri, kama hujui basi natakiwa kwanza uliulize. Lianna Sa'd bin Abi Waqas, kwa sababu tunamkuta Saadi katika hadithi hii radhiyallahu anhu, istashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tunamkuta yeye alimtaka ushauri Mtume sallallahu alayhi wasallam, hinama arada an yatasaddaqa bi shay'in min mali, pale alipotaka kutoa sadaka katika mali yake, faqala ya Rasul Allah, akasema ewe Mtume wa Allah, inni dhu malin kathirin wala yarithuni illa ibnatun li afa atasaddaqu bi thuluthai mali? Qala la. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba jambo lolote huna ujuzi nalo, basi natakiwa kwanza utake ushauri. Fafihi istisharatu ahli alilmi warrai, hapa kuna kuwataka ushauri watu wa elimu, watu wenye rai, wa kullu insanin bihasabi, na kila mmoja kulingana na daraja lake. Ikiwa ni mambo ya majenzi, waulize watu wanaohusika na mambo ya majenzi. Ikiwa ni mambo ya dini, waulize ahlul ilm. Ikiwa ni kila section, ikiwa ni mambo ya mahospitalini, uliza madokta. Ikiwa ni mambo ya magari huko, uliza mafundi mafundi wa garage huko. Usivamie tu kama vile unavyotaka wewe. Huna ujuzi na jambo, inatakiwa uliulize. Ndio maana tukaona kwamba Saad kamuuliza Mtume SAW sallam kwa sababu ana mali nyingi na ana mtoto mmoja tu, akaona kwamba nifanye hivi, ambapo angeweza tu kutoa na akaingia kwenye makosa, lakini hakutaka kufanya hivyo kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ya kutaka rai na mushawara, na pia vile vile kama hujui kabisa jambo usilivamie, bali inatakiwa kwanza upate ushauri. Fa mathalan idha kunta turidu an tuqdima ala shay'in, takapotaka kwenda kufanya jambo fulani min umuri dini, katika masala ya dini, fashawir ahla alilm, watafute na watake ushauri ahlul ilm, liannahum a'lamu bi umuri dini min ghairihim, kwa sababu wao ndio wajuzi wa dini kuliko wengine wote. Idha aradta an tashtariya baitan fashawir ashab almakatib, ukihitaji kununua nyumba ama chochote kile ambacho kinahusiana husika na watu, ingie kwenye makatibu huko, kwenye watu wanaohusika na biashara hizo. Idha aradta an tashtariya sayara fastashir almuhandisina, ukihitaji kununua gari wafuate wale wahandisi ambao ni wahandisi wa masayarati, yani wa magari, wa hakadha, ili tu cha msingi usije ukafanya baadaye ukaja ukajuta. Walihadha yuqalu, na kwa sababu hiyo pakasemwa, ma khaba man istakhara wala nadima man istashara. Siku zote hajarudi mikono mitupu yule ambaye katika mambo yake kwanza anarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya istikhara. Kuna jambo lolote unataka kulifanya, ima ni kuoa, kununua nyumba, kununua gari, kufanya lolote lile ambalo unaliona, kwanza rejea mtake ushauri Allah subhanahu wa ta'ala. Ma khaba man istakhara, yule atakayefanya istikhara akamtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala, akarejea kumwomba Allah amuongoze katika ambalo ni lilokuwa bora zaidi, Basi huyu hawezi kupotea, hawezi kurudi mikono mitupu. Wala nadima man istashara, wala pia yule ambaye mwenye kutaka ushauri yeye hajajuta hata siku moja, kwa sababu kwanza kataka ushauri kuliko angelivamia tu jambo akafanya, alafu mwisho siku likawa matokeo yake ni tofauti na alivyotarajia. Mwisho siku ataanza kujuta, aking'ata vidole, lau ningelitaka ushauri ningefanya hivi, nimekosea. Kwa kuwa umetaka ushauri kwa watu ambao ni wana ujuzi zaidi na jambo hilo, hutoingia katika majuto wewe, kwa sababu tayari umeshamaliza unataka ushauri na ukalifanya jambo ipasavyo. Walihadha, na kwa sababu hiyo kadhalik, taraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam binaa al-Kaaba, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha kuijenga al-Kaaba ala qawaid Ibrahim, kwa kupitia ule msingi ambao aliujenga Nabiullah Ibrahim, khaufan min alfitna, yote hiyo ni kuchelea fitna. Faqala li Aisha radhiyallahu anha, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Aisha radhiyallahu anha, laula anna qaumaki hadithu ahdin bikufrin labanaitu alka'bata ala qawaid Ibrahim, lao ingelikuwa watu wako si ni watu ambao ni wageni, bimaana wametoka karibuni katika ukafiri, wako katika dini bado hawaja, yani kuchelea fitna ambayo inaweza ikatokea kwa wakati wowote. Anasema labanaitu alka'bata ala qawaid Ibrahim, basi mimi ningeijenga alkaaba kwa kupitia ule msingi wa Nabiullah Ibrahim. Wala ja'altu laha babaini, na ningejalia katika alkaaba. Alkaaba mnafahamu na mlango mmoja pale, anasema wala ja'altu laha babaini, na ningelijalia milango miwili, baban yadkhulu minhu nas, mlango mmoja watu watakuwa wakiingia kwenye alkaaba, wa baban yakhrujuna minhu, na mlango mwingine wakawa ni wenye kufanyaje, ni wenye kutokea. Lakini kuchelea fitna, watu wasije wakaona labda Mtume sallallahu alayhi wasallam kafanya jambo ambalo ni kuna mambo mengine wakati mwingine pale haja inapohitajia unaweza ukalifanya, na wakati ambalo hakuna haja ya kulifanya vile, kuchelea fitna unaweza ukalistopisha kwa wakati ule. Bal min ajli an yatamakkana nasu min dukhuli baiti llahi azza wa jalla, kujenga huko au kujenga milango miwili, Mtume anasema ili watu waweze kuingia katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutokea kwenye mlango mwingine. Lakin taraka dhalika, lakini Mtume swalla salam hakulifanya hilo, na ilhali alitaka kufanya hivyo. Anasema khawfa alfitna ma kaunihi maslaha, kuchelea fitna na ilhali kwamba ni maslaha, watu wakaingia na mlango huo wakatokea na mlango ile, kuepusha zahma na mingineyo na nini, hilo ni maslaha alikuwa, lakini Mtume swalla salam akaliacha ile kuchelea fitna. Bal a'dhamu min dhalik, bali kubwa zaidi ya hilo, anna Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala naha an nasubba alihata almushrikin, Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza sisi kuwatukania miungu ya washirikina, tusiwatukanie miungu yao. Ma anna alihata almushrikina jadiratun bi an nasubba an tusabba wa tuaba wa yunafara minha, pamoja na kwamba ni jambo zuri, sababu ni washirikina, kulikuwa na uwezo kuweza kuwatukana miungu yao, tukawatukana, lakini hili Mtume saw salam akalikataza, bali Allah sio Mtume, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta ayati katika Qur'ani za kutukataza hizo, na Mtume saw salam pia akatukataza kwamba tusiwatukanie miungu yao ya wale washirikina. Hilo kuwatukania miungu yao itakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutukanwa. Lakin lamma kana sabbuha, lakini ilivyokuwa kwamba kuwatukania miungu yao hao washirikina, yuaddi ila sabbi rabbil azim almunazzah an kulli aibin wa naqsin, hilo la sisi kuwatukania miungu yao ikiwa ni sababu ya wao kulipiza kisasi kwa kumtukana Mola wetu ambaye ametukuka na epukika na kila aina ya aibu na mapungufu. Qala Allahu azza wa jal, akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat al-An'am aya ya 108, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah, na wala msije mkawatukana wale ambao wanawaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, fayasubbu llaha adwan bighairi ilmin, kwa kufanya nyinyi hivyo wao wakataka kulipiza kisasi kwa kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala kwa uadui, bighairi ilmin, pasina kuwa na elimu. Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum, hivyo ndivyo tulivyopambia kila umma matendo yao. Thumma ila rabbihim marji'uhum, kisha marejeo yao wote ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun, na Allah subhanahu wa ta'ala atawajulisha Habari kwa yale yote waliokuwa wakiyafanya. Falmuhimu annahu yanbaghi, la msingi ni kwamba inatakikana an na'lama anna shay'a qad yakunu hasanan, jambo huenda wakati mwingine huenda likawa ni zuri fi haddi dhati, kwa ile muonekano wake, wa fi maudhui, na picha yake, lakin la yakunu hasanan, na huenda wakati mwingine likaonekana tu muonekano wake ni zuri, lakini sio zuri kwa wakati huo. Wala yakunu min alhikma, na wala likawa si katika hikma, wala min alaqli, wala min alnushi, wala min alamana ayudhakkara fi waqtin min alawqat, wala min alamana, na wala si katika amana kwamba kukumbusha katika wakati miongoni mwa nyakati. Kuna wakati mwingine unapoona jambo au hata jambo lenyewe lilivyokana kwa wakati ule ukataka kulitolea, mathalan ni munkar, ukaona litaleta madhara ambayo ni makubwa zaidi au fitna ambayo ni kubwa zaidi, kule kuliondoa kadhalika itakuwa ni fitna. Idha kanat izalatul munkar munkaran, yani kuondoa munkar itakapoonekana kwamba itazaa munkari ambayo ni mkubwa zaidi, basi hata kule kuondoa kadhalika itakuwa ni nini? Itakuwa ni munkar. Kwa hiyo alhasil, mambo ya Kiislamu yanatakiwa yawe ni masala ambayo ni ya ushauri. Unapokuwa na jambo lolote unakusudia kulifanya, taka kwanza ushauri, kwa sababu tumemwona Saad katika mali yake alipokuwa kwamba anaona mali nyingi na ana binti ambaye ni moja, na pia tulishasema kwamba Saad pamoja na kwamba kusema maneno haya kwa Mtume swalla sallam, alijihisi kama vile ilivyo kawaida mtu anapoumwa, kaumwa sana, akajihisi maumivu makali, anaona kana kwamba ni anaondoka. Kwa hiyo anataka atoe wasia ili mali yake iweze kumfaa atakapokuwa ameondoka. Yani anaona kwamba akiacha tu pale labda mtoto akarithi au akabaki nazo zote, hana ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe ukaiacha ile mali, wale warithi wakapata kilichokuwa kingi, yaani usitoe labda wasia mali yako zaidi ya theluthi mbili. Mtume swalla salam amwambia wa thuluthu khair, amrejeshe, usitoe thuluthi, usitoe nusu. Mpaka akarudi Saadi akamwambia basi athuluth, na Mtume amwambia athuluthu wa thuluthu kathir, toa theluthi na hiyo theluthi pia itakuwa ni nini? Ni kubwa. Kwa hiyo lilokuwa bora zaidi ni kutoa chini ya theluthi, usije ukatoa zaidi ya hapo hivyo. Saadi maneno yake kusema haya, alikuwa anajua kwamba labda nikiacha mali ile warithi wakaneemeka nayo kule vile, mimi sitopata chochote. Kama ningelitoa labda ni wakfu majumba yale nikatoa msikitini, nikatoa madaris kwa mayatima na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukiwaacha warithi wako hiyo mali ambayo umeitafuta wewe, alafu wale ambao Allah amejalia kukurithi wewe ambao wana haki kuingia katika mirathi wakapata zile mali, hilo ni bora zaidi kwako wewe kuliko kuwaacha ila hali wao ni maskini wasipate hiyo mali ambayo ilikuwa ni stahiki yao, wakawa ni ombaomba. Kwa hiyo Saadi angeweza kufanya hivyo, lakini hakufanya hivi, ilibidi arejee kwa Mtume swalla sallam na kumtaka ushauri. Pamoja na hivyo, Saadi alikuja akaishi muda mrefu sana. Yeye alijua kwamba, ndio maana tukasema kwamba kuumwa sana sio ndio kwamba unaondoka. Unaweza ukaumwa sana alafu pia ukaishi sana, na unaweza ukajihisi una afya sana, lakini dakika mbili tatu Allah subhanahu wa ta'ala akakuondoa. Saad alikuwa na mtoto mmoja, lakini alikuja akaishi muda mrefu mpaka anakuja kufa na ilhali ana watoto takriban 29. Taib, kulingana na muda wetu, darsa yetu itaishia hapa. Tutaikamilisha katika juma lijalo insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.